Leo kwa mara ya kwanza nimetambulishwa kwenye familia ya Akida, na sio ile kutambulishwa kusema kwamba ni kirafiki tu, kiushikaji. Hamna, mimi niko signed kwa mikataba kabisa ambayo inakidhi vigezo vyote vya kisheria na pamoja na wanasheria na kila kitu. Kwa hiyo niko ndani ya mkataba na mkataba wetu sisi ni wa kazi. Kwa hiyo tegemea vitu vizuri vikubwa zaidi. Kama kuna sehemu ulikuwa unaona nafika kwenye 70%, basi sasa hivi nitafika kwenye 100% bila shaka, kutokana na kila mtu anafanya majukumu yake. Akida kama Akida, kama management wao watafanya majukumu yao, kama management na Stamina kama Stamina, basi yeye ataweza kufanya majukumu yake kama Stamina. Sijasainiwa leo wala jana. Unaweza ukashangaa kwa nini nimeintroduciwa leo. Nimeintroduciwa leo kwa sababu pia kwa kuwapa tu exclusive kwamba leo mimi naachia nyimbo yangu mpya. Nilisha kwenye Asiwaze mwezi wa pili nadhani. Kwa hiyo leo narudi tena. Lakini kwa kipindi chote mimi nimesaini na Akida almost miezi miwili iliyopita. Lakini sikupenda introduction yote mpaka kuna baadhi ya vitu vikae sawa. Kwa hiyo tumeshamaliza, tupo sawa na video za kutosha na kila kitu, yani niko full package in short. Kwa hiyo leo taachia nyimbo yetu mpya. Mbali na hayo, nilipanga kutoa album lakini sikutaka kuitoa kikawaida kwa sababu nilitaka ukubwa. Kwa kipindi chote kimya, miezi 10 yote hiyo nilikuwa kimya, nilikuwa niko chimbo kwa ajili ya kutengeneza album. Nimemaliza album yangu. Uzuri katika album yangu yenye nyimbo 15, nyimbo 5 zote tayari tushazi shoot, tushazifanyia kila kitu. Kwa hiyo nategemea kurelease album kuanzia mwezi wa kwanza au wa pili mwanzoni, ambayo hizo nguvu zote pia nimepewa na Akida. Nashukuru kwa sababu album ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho nataka kutoa. Hii ni album yangu ya pili, lakini nitaka iwe na nguvu. Kitu kingine ambacho kitakuwa tofauti kidogo kwa Stamina sasa hivi, utofauti wake itakuwa sio kama muda mwingine. Sasa hivi tunatoa kila mwezi. Sasa hivi kila mwezi natoa project. Yaani kila baada ya siku 30 natoa project. Hiyo ndo mipango yangu sasa hivi. Hakuna tena kunyamaza kwa muda mrefu wala kukaa kimya. Mbali na hayo, kitu kikubwa zaidi ambacho naombeni nikitangazeni kwenu, kuanzia mwezi wa pili mwanzoni tunazindua Stamina Festival ambayo itakuwa ni mikoa 10. Kwa hiyo ilikuwa hivi vitu vyote lazima uvipange. Sasa hivi tunataka tufanye vitu vikubwa, kwa lazima tuende kwenye ukubwa huo. Kwa hiyo tuna album ambayo iko tayari, tuna projects ambazo ziko tayari, lakini mwezi wa pili mwanzoni basi tuna Stamina Festival. Lakini hivi vitu vyote viko powered na familia ya Akida kama management yangu mimi kama mimi. So far so good.